Yes, taarifa rasmi ni kwamba klabu ya Young Africans imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kwa mauzo ya kiungo mshambuliaji Stephen Ki Aziz ambaye awali aliondoka na kujiunga na Wydad Casablanca nchini Morocco kwa mkataba wa muda mfupi, kwa maana alikuwepo kwa mkopo, lakini kikiwepo kipengele cha kumuuza mazima kama wataridhishwa na performance yake, kwa sababu lengo la Wydad Casablanca kumchukua mapema kwa kipengele hicho Stephen Ki Aziz ilikuwa ni kwenda kushiriki kwenye michuano ya Club World Cup FIFA kule nchini Marekani, ambapo Wydad hawajafanikiwa kufanya vyema mpaka pale ambapo akaja akatolewa. Sasa zilikuwepo taarifa hasa za wahafidhina ambao wengi wao walikuwa wakitamani kumuona Stephen Ki Aziz akirejea kucheza ligi kwa Tanzania bara kwa mantiki ya kwamba ameferi Wydad Casablanca. Stephen Ki Aziz akithibitisha taarifa hizo kwamba sasa amejiunga rasmi na Wydad Casablanca kwa mkataba wa miaka 2, na kwa makubaliano ya Young Africans walikuwa wameweka mwisho ama deadline ya tarehe ambayo walitakiwa kulipwa pesa zao za kumnunua Stephen Ki Aziz kwa mkataba halali wa kuanza kuitumikia timu hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7, na Wydad kabla ya tarehe 10 wameshamalizana na Young Africans, wametriga kipengele hicho na wamemnunua rasmi, na ndio maana hata ukitazama kwenye page ya Stephen Ki Aziz utaona ameondoa ule utambulisho kwamba alikuwa amevalia jezi ya Young Africans na sasa ametia jezi ya Wydad Casablanca. Taarifa za kurejea kwa Stephen Ki Aziz ndani ya Young Africans ni kwa sasa zimefia hapo, na stori mpya na maisha mapya ya Wydad Casablanca kwa mwamba Stephen Ki Aziz ambaye msimu huu atakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu Wydad Casablanca hawajafanikiwa msimu huu kushika nafasi mbili za juu kwenye ligi kuu ya Morocco kwa ajili ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Morocco watawakilishwa na FAR Rabat ambao ndio mabingwa wa Morocco, na Wydad Casablanca wao chini ya Stephen Ki Aziz watakuwa wakipiga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wachawi wameumia, na walioumia zaidi ni wale ambao walitamani kumuona mwamba wa Gadugu akifeli na kurejea Tanzania.